Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo nilikuwa katika maombi, Roho wa Bwana akasema na mimi, akasema waambie watu wangu asubuhi ya leo wanitumainie mimi, wasiogope, waniamini mimi, nitatenda, hawataaibika. Halafu Bwana akanipeleka moja kwa moja katika kitabu cha Zaburi ile sura ya 25 na ule mstari wa pili. Maandiko yanasema, E Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja. Naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja. Wataaibika watendao uhaini bila sababu. Halafu tunaposoma tena katika kitabu cha Zaburi sura ya 125, maandiko yanasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima ilivyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki. Na jaribu kumwangalia Mungu alivyosema na mimi ya kwamba waambie watu wangu wasiogope, wanitumaini mimi. Na Mungu anazidi kuimarisha hapa kwa katika neno lake na kumgoja Bwana. Anasema naam, wamgojao hawataaibika hata mmoja. Natamani sana uelewe maandiko yanavyoeleza hapa ya kwamba kuna hali ambayo unapitia, unatakiwa kumtumainia Mungu peke yake. Ni kweli mazingira huwa yanaongea, ni kweli kabisa huwa yanasema, huwa yanaongea na kukushawishi na kukuambia kwamba toa tumaini lako kwa Bwana. Na yamkini unaweza ukaona kabisa ya kwamba labda uanze kutafuta plan B ambayo inaweza kukusaidia kukutoa hapo, na plan B inaweza ikawa inakuaminisha ya kwamba yenyewe inaweza kufanya jambo jipya kwako. Lakini nataka uelewe tu maandiko yanavyosema na uelewe mzaburi alivyokuwa akiongea ya kwamba e Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike. Hakuna aliyemtumainia Bwana akaaibika. Na maandiko yanasema kila atakayeliitia jina la Bwana hatatahayarika. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kila atakayeliitia jina la Bwana hataaibika. Na mimi nataka nikuambie tu asubuhi ya leo, kama Bwana aishivyo, hautaaibika. Haijalishi unapitia katika hali gani ya uhitaji, nasema hautaaibika. Yamkini una shida, una changamoto, yamkini una changamoto ya uchumi, uchumi wako umekuwa mgumu sana, na unatamani mwaka huu, unavyoenda kumaliza mwaka huu, kuna vitu fulani unatamani Bwana avifanye kwenye kona ya uchumi. Nikwambie neno moja tu la kinabii, hautaaibika. Na kuhakikishia adui zako hawatafurahi kwa kushinda. Wewe utashinda tu. Watapigana na wewe, watakudanganya, watakushawishi, hawatashinda. Utashinda kwa sababu maandiko yanasema wamgojao Bwana hawataaibika hata mmoja. Na mimi nataka wewe umgoje Bwana, nataka wewe umtumainie Bwana. Na asubuhi ya leo utakapoweka tumaini lako kwa Bwana, kuna milango itaanza kufunguka, kwa maana aibu yako itaenda kuondolewa, aibu yako inaenda kuwekwa mbali na wewe, kwa sababu ni maandiko yanaeleza kwamba wale wote wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika hawa, wakaa milele. Kwa maana umemtumainia Bwana. Nyosha mapito yako, angalia ufahamu wako, tengeneza mawazo yako, dhibiti tafakari zako zisije zikatoka kwenye kumtumaini Bwana. Nataka mtu mmoja asimame katika neno hili asubuhi ya leo, apeleke mawazo yake kwenye kumtumaini Bwana. Mtumaini Bwana katika njia zako zote. Katika njia zako zote likiri jina la Bwana, uliitie jina la Bwana, naye atanyosha mapito yako na Bwana atakuonekania. Yesu ni mwaminifu asubuhi ya leo. Anaposema neno hili na mtu mmoja, amedhamiria kuanza kutenda kazi na miujiza, ishara na ajabu siku ya leo.
Kuna jambo moja Bwana anataka alifanye, anataka wewe umtumainie yeye ili usije ukatoka kwenye ule mpango wa baraka zako. Natamani sana mtu mmoja nielewe, halafu atembee katika wingu hili la kuanza kumtumaini Bwana pasipo kuangalia akili zake. Anasema mtumaini Mungu wala usitegemee akili zako. Mtumaini yeye, mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako, naye atakuonekania. Yote atakayeliitia jina la Bwana, Bwana atamuonekania. Na ndio maana akasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa unavyomtumainia Bwana na kuliitia jina lake, yeye Bwana atakuonekania, ataitika, atakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Yamkini mtu mmoja naongea naye asubuhi ya leo, mambo yake yamestuck, mambo yake yamefika ukingoni, anaona kama akili imeishia hapo. Amejaribu kutumia akili yake yote, imeishia kikomo. Anajaribu kufight lakini hamna kinachotokea. Nasema liitie jina la Bwana, usikate tamaa, liitie jina la Bwana. Usiseme niliita jana, ita na leo. Liitie jina la Bwana, mwambie Bwana, nimekutumaini wewe, sitaaibika. Wakungojea wewe hataaibika hata mmoja. Akutumainie wewe ni kama mlima Sayuni unaokaa milele, hautatikisika. Kama milima izungukavyo Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyotaka wewe na uweza na nguvu zako unizunguke asubuhi ya leo. Utamwona Mungu kwa viwango visivyo vya kawaida. Nataka Bwana akusikilizishe hiki kitu ambacho anakisema kupitia mimi mtumishi wake. Halafu mimi nataka nende nikaombe sasa. Nataka nende nikatamke neno juu ya hali unayoipitia. Kazi yako ni kumtumainia Bwana, na kazi yangu mimi ni kutamka, ni kutamka, ni kuprophesy, ni kutabiri katika ulimwengu wa roho, ni kuamuru katika ulimwengu wa roho vitu fulani vitokee ndani ya maisha yako. Kuna milango inaenda kufunguliwa, milango isiyo ya kawaida. Nataka umtazame Bwana, adui asije akakudanganya ya kwamba hakuna tumaini jipya kwa Bwana. Nataka upeleke tumaini lako kwa Kristo Yesu. Yesu Kristo anaenda kuachilia neema mpya asubuhi ya leo. Yesu Kristo anaenda kufanya jambo jipya asubuhi ya leo. Alikufa msalabani, alilipa gharama ili wewe uzidi kufanikiwa. Alikufa maskini ili wewe uwe tajiri. Alipigwa, alihuzunishwa, aliteswa, aligongelewa misumari, akapekwa katika mkogo ili wewe upate kupona. Na ndio maana akasema kwa kupigwa kwake tumepata kupona. Haijalishi unaumwa nini, lakini asubuhi ya leo ipo nguvu ya kukung'oa mahali hapo na kukupeleka katika tumaini jipya. Nataka niombe sasa, nitamke neno la baraka na kuiita siku ya leo iwe siku ya baraka kwako. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya ibada ya asubuhi na neno la maarifa uliloliachilia asubuhi ya leo, mfalme wa amani. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mfalme, ninakuja mbele zako, ninaomba toba kwa ajili ya huyu ndugu anayenisikia. Yamkini kuna namna hakukutegemea wewe, yamkini kuna namna aliangalia mazingira na mazingira yakamdanganya, yakaiba tumaini, yakaonyesha kwamba hakuna tumaini jipya mbele ya uso wako Mungu uliye hai. Ninakuja kwa toba kwa ajili yake kama kuhani wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Nami naita nguvu zako asubuhi ya leo. Roho Bwana ukatembee kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe ujuae maisha ya kila mmoja mmoja, ujuae haja ya moyo wa kila mmoja mmoja, ninaliitia jina lako Bwana katika jina la Yesu. Roho Bwana tembea kwa nguvu zako. Roho Bwana tembea, tembea kwa ushindi usio wa kawaida asubuhi ya leo. Ninaitia siku ya leo ikawe ni siku ya baraka kwa jina la Yesu. Ninaona mtu mmoja tumaini lake limepotea, kwa jina la Yesu ninaita tumaini jipya kwa jina la Yesu. Ninaita ushindi mpya ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Wewe usiye na afya, wewe unayeumwa, ninaita uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Bwana ameachilia mafuta asubuhi ya leo, nikutamkia uponyaji na uponyaji uingie ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Natamka uzima sasa. Nataka ushike mahali unapoumwa, kwa unayeumwa shika mahali unapoumwa katika jina la Yesu Kristo. Natamka uponyaji sasa, natamka uzima sasa. Pokea uzima wako asubuhi ya leo, pokea uzima wako asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Mwili wako ukapokea uzima, ufahamu wako ukapokea uzima, afya ingie ndani yako katika jina La Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninasambaratisha roho za magonjwa ndani yako. Ninaharibu magonjwa katika jina la Yesu. Ninaharibu magonjwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Natamka kufunguliwa kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka kufunguliwa kwako. Ninatamka uzima katika mwili wako. Ninatamka uzima katika ndoa yako. Roho ya faraka toeka katika jina la Yesu. Toeka roho ya faraka. Hautashikilia tena ndoa hii, hautashikilia mahusiano haya tena. Umeleta faraka, umeleta mateso. Enyi malango ya kuzimu, mmefunguka na kuleta faraka na kuleta mateso. Ninayafunga enyi malango kwa jina la Yesu Kristo, hamtafunguka tena. Enyi nguvu za giza, enyi mapepo, hamtasimama tena dhidi ya maisha haya kwa jina la Yesu. Ninaamuru maisha haya yawe huru leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka neema mpya kwa mwanafunzi anayenisikia kwa jina la Yesu Kristo, kwa wanavyuo wanaonisikia. Yamkini yupo mmoja na supplementary ambaye azinamtishia kudisko, katika jina la Yesu ninaita nguvu zako Roho Bwana kwa mwanafunzi yule. Ninaita nguvu zako Roho Bwana kwa jina la Yesu zitakazomtoa katika supplementary ya masomo yake, kwa jina la Yesu zitakazomwepusha katika discontinuation, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka wepesi kwa wanafunzi wote, ninatamka neema kwa wanafunzi wote, natamka kwa kichwa, roho ya kichwa ikawe ndani yako na roho ya mkia ikatoke kwa jina la Yesu katika masomo yako. Ninatamka ushindi, utakuwa juu tu katika masomo yako, utaongoza na hautakuwa chini, utakuwa juu. Roho ya wepesi katika masomo, ninatamka roho ya wepesi katika kusoma kwa jina la Yesu Kristo. Ufahamu wako ukafunguliwe katika masomo yako, ufahamu wako ukawe wazi, ukapokee ufahamu wako ukapokee, ufahamu wako utakaposoma ukaambatane na masomo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaomba kwa ajili ya wafanyakazi, wewe unaenda kazini asubuhi ya leo, uliopo kazini asubuhi ya leo, katika jina la Yesu ninatamka neema kwako, ninatamka kibali uendapo kazini kwako, ukapate kibali kwa wafanyakazi wenzako, ukapate kibali kwa mabosi wenzako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Wale watu wa juu yako ukapate neema kwao katika jina la Yesu, ukapate kibali kwa jina la Yesu. Hautakuwa na roho ya kukataliwa kwa wafanyakazi wenzako, kwa mabosi wako katika jina la Yesu Kristo. Hautakuwa na roho ya kukataliwa kwa watu wako wa chini katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka neema, natamka rehema, natamka kibali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, naliadhimisha na kuliinua jina lako juu sana. Roho Mtakatifu, naliinua jina lako juu sana juu ya watu wako hawa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa ajili ya mtu mmoja ambaye anatamani kupandishwa cheo katika kazi yake. Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba ukaseme na wakuu wake kwa jina la Yesu. Yupo mtu mmoja ambaye anatamani kuhama, ahamie sehemu nyingine, ahamie akakutane na mwenza wake. Kwa jina la Yesu Kristo ninatamka roho ya wepesi ya uhamisho katika jina la Yesu. Roho Bwana ukamwingia anayehusika, Roho Bwana ukaseme kwa anayehusika ili aweze kumpa uhamisho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaomba kwa ajili ya mtu mmoja anaenda kazini kwake, anaenda kwenye biashara yake, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru biashara yako ikafanye vizuri kuliko siku nyingine zozote. Kwa jina la Yesu natamka neno la kufunguliwa kwako kwenye biashara hiyo. Biashara hiyo naitamkia kufunguliwa kwa jina la Yesu. Ninatamka biashara hiyo kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Biashara ikawe wazi, baraka zikaingie, faida ikatokee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaomba kwa ajili ya wewe ambaye uko majumbani, uko nyumbani, kwa jina la Yesu umekaa hauna kazi, unatamani Bwana afungue milango ya kazi, pokea kufunguliwa kwako katika jina la Yesu. Ninaitamka kazi kwako katika jina la Yesu. Ninatamka kazi ikafunguliwe ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliadhimisha jina lako kuu sana. Sifa na heshima ni zako Mungu aliye hai. Ninakushukuru kwa neema yako ya ajabu na matendo yako makuu. Siku ya leo ikawe ni siku ya baraka, ikawe ni siku ya kuinuliwa kwa ndugu anayenisikia, ikawe ni siku ya amani na ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kuna mtu mmoja ananisikiliza mahali hapa, Ana kesi mahakamani, ana kesi mahakamani. Roho Bwana anasema na mimi ya kwamba hiyo kesi anaenda kuifuta. Nataka uandae sadaka yako ya kusema, Mungu, nataka hii kesi hii iishie hapa. Nataka niombe kwa ajili yako. Kuna Roho Bwana kuna mtu mmoja Roho Bwana anasema nami kwamba yupo kwenye kesi mahakamani, na nataka niombe sasa kwa ajili yako, na hiyo kesi inaenda kuisha. Bwana anaenda kukupa neema, upande wako unaenda kushinda. Bwana anakupa neema kwa sababu umeliitia jina la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaita neema yako Mfalme. Umesema nami wakati huu kwa ajili ya yule mtu ambaye anayo kesi mahakamani. Kwa jina la Yesu ninaifuta katika ulimwengu wa roho, kama Bwana unavyoniongoza kuifuta, nami naifuta katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kesi ile naifuta kwa jina la Yesu Kristo, naifuta sasa kwa jina la Yesu Kristo. Haitadhihirika tena kesi ile katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, asante kwa ushindi wako. Sifa na heshima ni zako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Nataka niombe kwa ajili ya magonjwa yaliyokushikilia ambayo umekuwa ukiishi kwa masharti. Yamkini unameza dawa labda za kisukari, za kansa, za HIV, dawa hizo zote ambazo ni za kudumu. Nataka nende nikaombe sasa. Kuna namna fulani Mungu anaenda kufungua milango. Nataka Bwana akuonekanie katika jina la Yesu. Ninaita uzima sasa, ninaita uzima sasa, ninaita uzima sasa, ukaingie ndani ya maisha haya, kwenye damu, kwenye mifupa, ukaingie ndani sasa, mahali ambapo adui ametangaza magonjwa kudumu, katika jina la Yesu ninaamuru leo magonjwa kuachie. Ninaamuru leo damu yako ipate afya. Ninaamuru leo upokee uzima wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Pokea uzima, pokea afya, pokea ushindi katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea afya, pokea ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Natamka kufunguliwa kwako kuanzia sasa. Mtu mmoja anayepokea aseme amina, ninafunguliwa. Natamka kufunguliwa kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0744982517 ama 0713842123 ama 0686953030 ama 0625953030. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.